Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Tukiingia tena katika kipindi kingine katika darsi zetu za mwezi mtukufu wa Ramadhan, ikiwa ni mwenye kuzungumzia masaili ya Ramadhan au masaili ya siyam. Kwa sasa naingia katika anwa'u siyam, aina za funga, kwa sababu funga ziko aina nyingi. Miongoni mwa funga ni kama funga hii ambayo kwamba sasa tuifunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hii ndio saumu ya lazima na ni saumu pekee ambayo kwamba yamlazimu kila Muislamu wa kiume na Muislamu wa kike ambaye kwamba ni mukallaf aliyokalifishwa na sheria. Saumu nyingine ni saumu tatawu, saumu ya sunna. Na katika saumu ya sunna kuna saumu nyingi. Miongoni ambao kwamba wewe wazijua na kila Muislamu anazijua ni saumu yaumul ithnain, saumu yaumul khamis, kufunga siku ya Jumatatu na kufunga siku ya Alhamis. Saumu yaumu Ashura ni kufunga siku saumu ya Ashura. Saumu yaumu Arafa ni kufunga saumu ya Arafa. Saum an-nadhir, kufunga saumu ya nadhiri. Saumu al-kafara ni mtu kufunga saumu ya kafara. Hizi zote ni aina za funga. Lakini katika kupambanua baina saumu hizi, saumu ya kwanza nimesema ni lazima, ambayo ni faradh. Kisha kuna saumu ya kafara. Kafara pia ni wajibu kwa Muislamu kuitekeleza kafara kama hii pindi ikimlazimu anapofanya jambo fulani na jambo kama lile likamlazimu yeye kutoa kafara. Mathalan, iwapo Muislamu wa kiume amemfanyia idhihar mke wake, kumwambia anti alayya ka dhahri ummi, wewe kwangu mimi ni kama mgongo wa mama yangu. Bila shaka hapa amemfanyia dhahari mkewe, na hapa itamlazimu kafara, aifanye kafara, au kufunga miezi miwili mfululizo. Kufunga funga hii inaitwa somu kafara. Somu nyingine ni somu ambayo kwamba ya nadhiri, somu ya kuweka nadhiri. Ukasema mimi nikipata jambo fulani basi naweka kwa nadhiri kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala nitafunga. Basi bila shaka kufunga somo kwako hiyo itakuwa ni wajibu, si khiari, maadam umeweka nadhiri. Na katika nadhiri lazima Muislamu atekeleze, kwa sababu miongoni mwa alama za watu wema na sifa za watu wema ni kutekeleza nadhiri baada ya kuweka, kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwasifu watu wema waliotangulia, annahum yufuna bin nadhiri, wanatekeleza nyudhuru za nadhiri zao. Bila shaka ewe ndugu yangu Muislam, pindi unapofanikiwa katika jambo lako na likatimia jambo lako, baada ya kutimia au kabla ya kutimia ukaweka nadhiri kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mimi nikipata jambo fulani nitafanya kadha, basi ni wajibu kwako wewe kulitekeleza jambo kama lile. Wallahu a'lam.